Kesho Simba anarejea tena uwanjani kwenye NBC dhidi ya Azam FC. Unadhani mchezo aina gani? Mchezo wa kwanza Prince Dube alipeleka maumivu Simba.
Na wametoka kupoteza tena mchezo dhidi ya Raja Casablanca.
Timu ya watu waliojipanga, ukitoka kupoteza mchezo ukaenda kukutana na mchezo mgumu, mara nyingi sana wewe unautendea haki ule mchezo, kwa maana utarudi kuonyesha kuwa umekosea, yani umerekebisha makosa. Kwangu mimi nachukua advantage kesho ni kwa Simba, kwa sababu wametoka kufanya vibaya kwenye mechi muhimu sana. Unapokwenda kucheza mechi nyingine muhimu, unatakiwa kuonyesha mabadiliko makubwa ili kurekebisha na kurudisha hali na morali ya kwenye kikosi chako, kwako wewe pamoja na mashabiki. Sasa kama Simba tena watakwenda kuharibu kwenye mechi na Azam tena kesho, watakuwa litaka wenyewe.
Bana, ni boss Saleh Jembe amemaliza hivyo. Nisema asante, tukutane wakati mwingine.
Simba wakufanya hivyo, lakini kwenye ulinzi ilikuwa worse. Ilikuwa timu ikienda hawarudi kwa wakati, wachezaji ilikuwa kama vitu vilikuwa vile, naweza kusema individual. Yaani kila mtu alitaka acheze kama yeye na sio kama timu. Nafikiri hilo pia ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kilichowafanya Simba wafungwe ni kutocheza kitimu na wachezaji kutoperform vizuri. Nimeona watu wengi wakimzungumzia Sawadogo, wasimwangushie mzigo Sawadogo. Nani anaweza akasema mchezaji gani wa Simba alifanya vizuri sana? Chama ambao wanamtegemea Simba alikuwa kwenye kile kiwango chake wanachokijua. Saido ambao Simba alimkosa mechi ya kwanza, baada ya kurudi alifanya vizuri kwa kiwango ambacho alisaidia Simba. Kwa hiyo hakuna mchezaji wa Simba alicheza kwenye kile kiwango bora zaidi cha kufanya kwamba Simba ingeweza kufanya vizuri siku hiyo. Kwa kifupi, Simba kama timu haikucheza vizuri, na haki kama mwamuzi na yeye angekuwa na haki, huenda Simba angefunga mabao mengi zaidi ya yale. Kwa hiyo kikubwa kwa Simba, ungeniambia ni washauri nini? Samana kwa huenda nataka uniulize hilo swali. Ningewaambia kwamba wa kwanza wakubali wameharibu, na ule kuharibu kusiangushiwe mtu mmoja, usiangushiwe uongozi, asiangushiwe kocha. Badala yake wakae chini wajaribu kuangalia nafasi chache zilizobaki kama wanaweza kuzitumia vizuri kukusanya angalau pointi 9 hadi 10 ili kuona kama wanaweza kufuzu au kuvuka kutoka pale kwenda kwenye mtoano, kuliko kuanza kulaumiana sasa, kwa sababu tayari wamepoteza pointi 6. Nafikiri sio jambo zuri.
Umesema kwenye issue ya kuheshimu Raja Casablanca. Kwenye press ya mwisho kocha Robertinho alisema anaheshimu Raja, lakini Simba ni timu kubwa barani Afrika. Hiyo nadhani sababu mojawapo ya Robertinho kuona kwamba lazima sisi tupate matokeo kwa namna yoyote.
Raja ni kubwa kuliko Simba kwa historia, ubingwa mmoja wa CAF, wa Champions League, timu ambayo imecheza fainali ya World Cup ya klabu walifungwa na Bayern Munich pale kwao Casablanca. Timu inaongoza kwa kuwa na mashabiki bora zaidi kuliko wote Afrika, naamini mimi hivyo. Timu ambayo ina uzoefu wa mambo mengi sana, lakini soka la Morocco ni bora kuliko soka la Tanzania. Kweli Simba ni kubwa Afrika kutokana na kazi ambayo imefanya vizuri katika hii misimu 6 iliyopita. Sasa ambacho alijisahau Simba labda huo ukubwa, na Robertinho inawezekana aliyasema haya maneno, lakini kwa vitendo hayakufanyika pale uwanjani, na huenda labda wachezaji wake hawakufuata maelekezo yake, lakini hawezi kutoyafuata maelekezo kwa dakika 90 na kocha ukiwa pale kwenye benchi ukashindwa kubadilisha. Kwa Robertinho, cha kwanza akubali alifail, na alisema ukubwa wa Simba wa Raja, lakini nafikiri akasahau kufanya kwa vitendo kama ambavyo nimekuambia.
Umeishi Morocco, wakati si Morocco Raja anakuja kucheza hapa, ulipata nafasi ya kutembelea kwenye klabu yao. Nini ambacho ulikisoma zaidi ukasema yes, hawa na sisi ni tofauti?
Kwanza Morocco wako mbali sana, sio level yetu sisi. Nafikiri wanaweza wakashindana na baadhi ya nchi za Ulaya, kwa maana ukizungumzia soka, kwa sababu wao waliwekeza sana kwa makocha wengi, wanao facilities kwa maana ya viwanja bora wanavyo. Lakini nimekwenda pale Raja, nafikiri ukubwa wao si hakuna timu yote Afrika Mashariki na Kati, labda chache za South Africa, lakini hata ziko za kaskazini mwa Afrika haziwezi kufikia ule ukubwa wao. Nimepata bahati mimi nimekwenda kwenye klabu ya Zamalek, Al Ahly, Al Masry kwa Misri, ambazo nafikiri ni klabu kubwa za pale. Sijawahi kwenda hawa Pyramids kwa sababu kwa hivi karibuni, lakini sijawahi kwenda kwa Wydad kwa Morocco, ilikuwa mara ya kwanza nikaenda kwa hawa Raja. Sehemu yao pale kuna hoteli. Hoteli ambayo ni 4 star. Hoteli ambayo timu inaweza ikaweka kambi pale. Wana viwanja vile vidogo vidogo viko 6. Wana viwanja vikubwa viwili vya nyasi bandia na viwili na kimoja cha nyasi bandia na viwili vya ambavyo ni sahihi viwanja nini nyasi asilia. Lakini wana hospitali iko pale, wana ambulance yao wao wenyewe. Umeona? Kwa hiyo ni timu ambayo unaona kabisa inajielewa. Ni timu tajiri zaidi ya Simba, kubwa zaidi ya Simba, ina historia kubwa zaidi ya Simba. Na ni timu ambayo kingine ambacho nilikiona na nilijaribu kuwaeleza baadhi ya watu hata wa Simba kwamba Ilinishangaza kidogo kwa sababu tulivyoona mara ya kwanza mazoezi ya Raja, mimi kabidi nimuulize mtu, hao ndio Raja wenyewe? Akasema hao ndio wenyewe. Kwa nini unajua niliuliza hivyo? Kwa sababu niliona wengi ni vijana vijana, watu kama watoto watoto hivi. Kwa nikawaza wanaweza kuiwakilisha Raja. Lakini nimejifunza, ukiangalia kwenye mpira sasa hivi, angalia Arsenal kina Nketiah, sijui kina Saka, kina nani. Watu wote wale ni vijana vijana. Ukiangalia Manchester City wanafanya vizuri, vijana vijana. Unaweza kuita kama watoto watoto. Angalia Real Madrid, almost kama watoto wale 22, 23, 24 ndio wanaiongoza timu, ndio wanachukua ubingwa wa dunia, wanachukua kila kitu. Kwa maana yake vijana pia wana nafasi kubwa sana. Na wale wametuonyesha. Lakini niona mazoezi yao walikuwa wanayafanya pale kwenye ile mipishano ambayo uliona iliwasumbua sana Simba. Yote haya baadhi niliwaambia kwamba jamani, hawa watu sio wa mchezo. Na uliona hata post yangu mimi kabla ya mechi niliandika, hawa watu sio wa kutisha sana, lakini ni hatari. Utaona wanakwenda taratibu, niandika vitu vingi kama utaona wanakwenda taratibu, lakini nisema kama hawana haraka, lakini wanajua wanachokifanya. Nikasema wakipata nafasi 4 watumia nafasi 1 hadi 3. Kwa maana yake nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba ni hatari, na umeona Raja hawakutengeneza nafasi nyingi sana, lakini chache unaona wameweza kufunga. Kwa hiyo ni vijana ambao wana mafunzo, wana misingi ya mpira, na hata ukiangalia watu wengi kutoka kwenye academy zao, kama hawajacheza timu yao basi utasikia wamekwenda Ulaya, wamekwenda si wapi. Na nikwambie kama umesikia hata jana FAR Rabat, Farabat wenyewe wanaita, wamempiga mtu 5 pale kwao. Kwa maana yake kwanza hizi timu zinazotoka huku kwetu magharibi mwa Afrika si wapi, ukienda pale kusalimika pia ni bahati. Level ya Morocco ipo juu sana, na nafikiri Simba watakuwa wamejifunza kupitia hilo, lakini kama watachukua positive watajifunza vizuri, lakini kama watachukua negative kuhisi kama haikuwa hivyo na vile, itakuwa tofauti. Lakini mimi naamini kwa viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, kwa sababu ni watu ambao wamepita kwingi kwenye michuano ya kimataifa, wamepevuka, watakuwa wameliona kosa lao wapi na watalifanyia kazi ile.
Ili Simba avuke anatakiwa kutafuta alama 9. Alama 9, ana mechi mbili nyumbani, lakini ana mechi moja atatakiwa kwenda kushinda away. Away pia ana mechi mbili. Ana mechi dhidi ya Vipers, ana mechi dhidi ya Raja Casablanca. Lakini nyumbani hapa ana mechi na Vipers, pia ana mechi na Horoya. Nafasi ya Simba sasa unaizungumziaje kwenye kundi lake? Maana ndio mwisho sasa hivi kwenye ule msimamo wa kundi C.
Pointi 9 maana yake unasema hakikishe Vipers na Horoya wanakufa hapa. Hakikisha akienda Uganda ipate hiyo pointi 9. Lakini Simba bado wanaweza wakapata sare au wakafanya vizuri zaidi watakapocheza na Raja nyumbani. Nyumbani inakuwa tofauti, wamecheza nao, wameshawaona, wanaijua ladha ya Raja, sio kwenye TV, kwa kuiona ndani. Wachezaji ile pitch feeling wakiwa na Raja wanaijua. Wanaweza wakaamua wafanye nini, wao ni timu kubwa. Umeshaelewa? Wale kufungwa 5 Simba na AS Vita. Walivyorudi msimu uliofuatia wakamfunga AS Vita 1-0, si ndio? Kwa kuna mambo ya kujirekebisha, na hata watu wasianze kuamini kwa sababu Simba alicheza na Raja akafungwa 5 basi 3, kwa hiyo mechi nyingine ikifuatia lazima wafungwe 4 au wafungwe 5. Sio kweli. Mpira hauko hivyo, mpira haupimwi hivyo, hali ni tofauti kidogo. Simba anaweza kukutana na Raja mechi inayofuatia mambo yakawa tofauti kabisa. Inategemea Simba wamejipanga vipi. Kwa pointi 9 wakiamua kuonyesha ule ukubwa ambao umekuwa tunaujua na wanausema, wanaweza wakafanya vizuri, lakini kama wakishindwa kujirekebisha, kama ndio maana nimekuambia, wakiyapokea haya positive watafanya vizuri, wakiyapokea haya juu juu watakumbana na mengine yanayofanana na haya.
Young Africans wamevunja utepe baada ya TP Englebert Mazembe. Tuliwahi kupiga story ukasema wasichukulie kawaida Mazembe. Wameprove kwenye uwanja kwa maana ya waliwaheshimu nje, lakini ndani ya uwanja Yanga wameenda kufanya surprise. Binafsi ulikuwa ni mchezo wa namna gani licha ya Yanga kupata ushindi mnono ambao watu wengi hawakuwahi kuutarajia?
Kwanza watu wasidharau wakasema kwa sababu Yanga imeshinda basi TP Mazembe imeisha. Yanga wamefanya kazi yao vizuri, Yanga wamepambana kuifunga TP Mazembe sio jambo dogo, na ili uweze kushinda ni lazima uwe umefanya vizuri sana. Swala la kuheshimu wamefanya, wameweza kuheshimu. Swala la kujua wafanye nini dhidi ya Mazembe wameweza. Nafikiri Yanga walistahili kushinda bao 6, lakini nafikiri pia haraka haraka ile nimeona Mayele kama alikuwa amepania sana kuwafunga wale, kwa sababu hata ile morali ya hawa wanatoka AS Vita na hawa wanatoka Mazembe, yani ile Ukinshasa na Lubumbashi pia umesaidia kuifanya Yanga pia ikapata morali ya kuweza kucheza kwa juhudi zaidi, na key players wakicheza kwa juhudi unaona jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo ni jambo zuri la Yanga wamelifanya, kwa sababu hatuhitaji kuona timu zetu zote za Tanzania zinapoteza michezo. Yanga walikuwa wameshapoteza pointi 3, sasa hivi wameepuka kupoteza pointi ya 6 kama ambavyo imewatokea wenzao Simba. Maanake wana nafasi ya kutafuta pointi nyingine 3 ili waweze kufanya vizuri zaidi. Mechi mbili zinazokuja za nyumbani wanaweza kufanya vizuri zaidi, na niseme ukweli, Yanga walifanya kazi yao vizuri zaidi ya ambavyo tulivyotarajia. Na kama unakumbuka Mazembe walikuwa wakija hapa wanasumbua. Nafikiri na wenyewe safari nyingine wakirudi watajua Tanzania sio sehemu ya mchezo.
Mazembe huenda rekodi yao ndio imewafungisha.
Hapana, wamefungua kwa sababu walizidiwa kimchezo, wamefungwa kwa sababu Yanga walijiandaa na walikuwa tayari kwa ule mchezo.
Mwalimu yoyote unaweza kuwa na Aziz Ki, kumwanza benchi Aziz Ki ni jambo ambalo watu wengi walishtuka, lakini Nabi alilifanya na baadaye likamlipa. Binafsi unalizungumzaje swala hili na kiufundi zaidi?
Kwanza Nabi ndio mtu pekee ambaye hata baada ya Yanga kushinda umesikia watu watampongeza rais, watampongeza sijui nani, watampongeza aliyefunga, lakini hakuna mtu anayempongeza Nabi. Tactically Nabi alikuwa bora zaidi. Na Nabi alimweka Aziz Ki kama silaha yake, akijua kama mambo yatakuwa mabaya akimuingiza akiwa fresh anaweza kaifanya timu ikaamka upya. He's a key player, lakini akamweka baadaye. Na makocha wengi wana strategy tofauti. Ukiingiza miguu yote alafu ukazidiwa hata kuruka hauwezi. Kwa aliingiza mguu mmoja, mguu mwingine ukafuatia. Na ndio maana umeona Yanga hata bao imekuja kupata mwishoni, simeshaelewa. Kwa hiyo Yanga nafikiri ina kocha mzuri, tukubali. Unajua Yanga kushinda ugenini dhidi ya Club Africain, lakini leo wameshinda tena giant mwingine. Kama nilivyokuambia, Simba wale Raja ni timu ya Afrika iliyoingia fainali ya kombe la dunia. Mazembe wamefikia huko pia. Ni timu kubwa na tuwezi kusema Mazembe kwamba ni timu ndogo. Wale Real Bamako kule walikwenda Lubumbashi wamekula 3-1, si ndio? Mazembe naye kaja hapa kala 3-1, ile grupu limenoga. Na mimi ninaamini Yanga kama sasa hawatabweteka na kumfunga TP Mazembe, kuna nafasi ya kufanya vizuri huko mbele.
Bakari Nondo, muda mrefu hatukumuona na watu hawakumtarajia kama Nabi angeweza kumwanzisha kwenye mchezo dhidi ya Mazembe. Ulitarajia kumuona Bakari na nini ulichokiona sasa kwa Bakari baada ya dakika 90 dhidi ya Mazembe?
Bakari ni mchezaji mzuri sana. Mimi nafikiri, sijui kama kuna wengine mpo, lakini nafikiri Tanzania nimebaki mimi peke yangu ndio namtetea. Na watu wengine wote hamtaki, mnasema wao ni mchezaji mbaya, sio katufungisha na nini. Lakini kwanza tumpongeze Nabi. Ujasiri ambao amekuwa nao wa kwenda kumwanzisha tena Bakari Nondo. Mfano Yanga ingefunga pale tuangeweza kusema kocha kwa sababu alimwanzisha Bakari Nondo. Kamwanzisha, akacheza vizuri, ni captain wa Yanga, ni mchezaji wa timu yetu ya taifa, na mimi nimefurahi kwa sababu amekwenda kupata changamoto ya kushindana na wachezaji wakubwa na kaifanya kazi yake vizuri sana. Na hata ukiangalia Yanga bao lilofungwa ni la faulu tu. Lakini maana yake kwa maana kusema watu wa fanya mabao yale kupitia build up, amefanya kazi yake vizuri na hakuna aliyeweza kuzuia yani kwamba Simba yani Yanga isifungwe au Yanga ifungwe katika ule mchezo. Kwa hiyo Bakari Nondo amerudi, amefanya kazi yake vizuri, ameiongoza defense yake imeweza kuwa bora dhidi ya timu kubwa kama TP Mazembe. Maana yake utakuwa ni mwanzo mpya wa yeye kuamka tena. Na mimi matarajio yangu wataendelea kumwamini tena ili aendelee kuifanya kazi yake kwa ubora kama ambao wameuonyesha. Angekuwa sio beki bora asingefanya yale aliyoyafanya jana akiwa ametokea kukaa benchi siku nyingi afu akapewa majukumu makubwa. Lakini Nabi kumwamini, naamini atakao tafuta muda wa kukaa akazungumza naye ili kumrudisha katika ile hali yake, kwa sababu pia wameshamfanya amekuwa down sana. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ile ni kwa Yanga wenyewe kwa sababu wameongeza nguvu nyingine ya captain wao, lakini pia ni jambo zuri sana kwa Tanzania kwa sababu mtu ambaye alikuwa ni sehemu ya tegemeo kwenye defense ya timu ya taifa amerejea tena.
Mudathiri inside 10 jana anacheza kwa mara ya kwanza. Sisi tunamjua Mudathiri ni mvunja kuni huku, manake hatakiwa kukata umeme. Jana amecheza namba 10 na imemlipa Nabi, anafunga bao lake la kwanza tangia kujiunga na Yanga katika mashindano ya kimataifa.
Niliwahi kuambia wakati fulani mimi nampenda sana Mudathiri anapokuwa anacheza namba 8 kwa sababu ni pasa mzuri sana, hasa especially pasi za mwisho zile penetration pass ni mzuri sana. Mudathiri kwa sababu bahati nzuri wengi watamfahamu sana alivyokuwa Azam, wengi watamfahamu sana baada ya kuja Yanga, lakini mimi nimemfahamu Mudathiri kabla ya kuja Azam, kabla ya kuja Yanga. Ni kati ya vijana ambao tuliwahi kusafiri nao kwenda nao Ujerumani kwenye mashindano fulani hivyo, wakiwepo kina Ndemla, kina Sheva, kadhalika na kadhalika. Ni mchezaji ambaye versatile, anaweza akacheza aina yoyote. Mudathiri hata ukimweka fullback wa kulia anaweza akakupigia vizuri kabisa. Ni mchezaji ambaye kama unavyomuona Nyoni kwa Simba, basi ndio Mudathiri. Ni mchezaji anaweza kufunga, anaweza kuzuia, anaweza kuchezesha. Na kilichofanyika jana nafikiri umeonyesha kiasi gani Yanga wamepata faida kubwa ya kuwa na Mudathiri sasa hivi. Na hata umemwona Nabi baada anamaliza na Mudathiri anatoka, anaingia mtu ambaye pia anakwenda kucheza sasa mpira ukiwa umelainika. Mudathiri chanzo cha kuchezeshwa juu ilikuwa ni ile pumzi yake. Wao walikuwa wanazoea anavunja kuni kwa chini, alianza kuvunjia kuni kwa juu.